Tushazoea siku zote kiki ni gigi, yaani ukitaka kujua masuala ya kiki bana ni gigi, lakini sasa hivi imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi pia nao wanafurahia sana sana. Tukiingia kwenye upande wa macelebrity, watu wanapenda sana kiki kuliko real life. Unajua kuna yale maisha ambayo unayafanya tu kwa muda fulani, kwa kipindi kifupi, ili tu watu wakufahamu ama uendelee kutrend kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna ile real life ambayo ni ya kwako, maisha yako halisia, ambayo baada ya maisha hayo machache ya kiki utarudia kwenye maisha yako ya kiuhalisia. Ndio maana unaweza Instagram ukamwona mdada kadamshi katokelezea, ama yuko na mandinga, yuko sijui na nini, ama mkaka anamiliki linyumba, ni picha tu, alafu hizo zote zinakuwa ni kiki. Lakini ukikutana naye real life unakuta kila siku vipi, mbona kama ubadilishi hata shati? Anakwambia da, maisha si unaelewa tena, mimi sipendi kubadilisha shati ya ila huwaga nabadilisha magari, na ukifuatilia zaidi hata hilo gari hamiliki wala kitu gani. Sasa hivi imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho mdada Tanasha naye pia ameanza kukiiga. Tunafahamu kabisa Tanasha alikuwa ni moja kati ya mdada ambaye alikuwa anasifika sana, kwanza kuanzia ustaarabu, jinsi anavyoishi maisha yake. Yeye si mtu wa kuweka kila kitu kwenye social media, alafu pia vile vile si mwanamke wa kiki, alikuwa posti kitu chochote wala afanyi show off ya namna yoyote ile, ingawa ilikuwa ni tofauti kwa ma ex wa Diamondplatnum, walikuwa wanapenda sana kiki, yaani wakiwa sehemu yoyote tu na Diamondplatnum basi kila kitu tunaona, wakiwa wanaendekezana nini kule vya ndani tunaona kabisa, yani akiwemo moja kati ya mwanamke ambaye alikuwa anapenda sana kuonyesha vitu ambavyo wanafanya yeye na Diamondplatnum, alikuwa ni mmoja kati ya Mr. Mobeto, pia vile vile na mdada Zari the Boss Lady, maana yule alikuwa bado tu kidogo mbio zikamilike ili awe baby mama kabisa, yani wavishane pete, lakini ndio hivyo, jini mkatakaba akatokea pale mdada Hamisa akaweza kuvunja yale mahusiano. Sasa hivi tunahamia kwa mdada Tanasha Donna kutokea nchini Kenya, mdada ambaye alikuwa anapewa sifa nyingi sana, kwanza mstaarabu, mtulivu, asiyependa kiki kwenye mitandao ya kijamii, sana sana katika Instagram, hajui kuchamba, hajui kutukana. Zote hizo zilikuwa ni sifa zake, lakini sasa hivi ameanza kuwa let down wa Kenya, anawaibisha jamani, anawaangusha kabisa, maana amekuwa ni moja kati ya wanawake ambao sasa hivi wameanza zile tabia za kiki. Tunafahamu kabisa tangu mdada afunguke na kudai kabisa kwamba ujauzito wake una miezi 7, ilikuwa ni muda mrefu sana, ilikuwa ni kitambo. Sasa hivi tuko ukingoni kabisa wa mwezi wa 9, tunaumaliza mwezi huu hapa, tuko kwenye 20. Sasa inakuwaje? Mbona bado anazidi kuwachanganya wafuasi wake, na pia vile vile anazidi kuwachanganya Wakenya wengi sana ambao wanamsubiri kwa hamu mtoto yule, wafahamu hivi ni kweli kajifungua ama ni kiki tu anatafuta. Maana ukipiga mahesabu miezi 9 jamani imeshakwisha kuanzia tuambie kwamba ujauzito wake una miezi 7 na jamani, sasa inakuwaje? Ni kwamba huyo mtoto hakui, miezi haisogei ama vipi? Au Tanasha anaishi kwenye dunia yake peke yake ndio maana miezi haisogei na ajifungui? Maana kila mmoja anategemea kwamba itakuwa sasa iko open. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kabisa uhalisia kwamba hichi kitu ni kama tu drama zinaendelea ni kutokufunguka kabisa kwa mwanamama. Tunamzungumzia Bi Dangote, mama mzazi kabisa wa Diamondplatnum, na kukataa kabisa kufunguka uhalisia nini hasa sasa hivi kinaendelea kwa mdada Tanasha Donna, na ni kweli kajifungua. King yule wa WCB ameingia jamani, katoto kale ambacho kila mmoja anatarajia mtoto yule pale atakuwa ni moja kati ya watoto ambao watakuwa wanakubalika kinomanoma katika familia ile ya Madale na watu kumsupport kwa namna moja ama nyingine, maana atakuwa ni mtoto amazing. Maana upendo uliopo kati ya Tanasha na Diamondplatnum ni fire, tunasema ni moto. Sasa hivi imekuwa ni sintofahamu vipi sasa mdada Tanasha mbona anatuzingua, mbona hataki kuwa open, na yeye anaanza kiki, maisha ya kiki. TZ tunafahamu kuna macelebrity wengi sana wana maisha ya kiki, na ndio kitu ambacho huwa wanakipenda, na kiki hizi zinaweza zikaja labda kama mtu anataka kuachia ngoma kali, filamu kali, au anataka kufanya kitu fulani hivi ili watu wawe attention na yeye. Kwa hiyo mdada Tanasha anaonekana kama na yeye anazingua, alafu anaiaibisha nchi yake Kenya na watu ambao wanamkubali kule nchini Kenya, ya kwamba mbona haeki wazi kama ni kweli amejifungua, amepatiwa baraka ya mtoto wa kiume Ama vipi? Nini kimetokea? Ama ni mtoto wa kike nini? Ndio maana anaogopa kutuambia. Maana ya Mungu mengi. Unaweza kadhani unampata baby boy kumbe unampata baby girl. Ama vipi? Ama ni baby boy lakini kuna kasoro ambazo zimejitokeza, ndio maana anamhaidi mtoto na hataki kuweka hadharani ya kwamba amejifungua. Na vile vile tunafahamu kabisa Diamond Platnumz si mkaka ambaye huwa analazia damu. Ingekuwa tayari ameshaanika mambo mengi na kufunguka kabisa kuzungumza kwamba sasa hivi mama wangu kajifungua mtoto wa kiume 1 2 3, lakini hajafunguka kabisa mdada Tanasha Donna, yani amepotea kabisa. Ukiangalia pia katika akaunti yake ya Instagram hamna jipya, hamna lolote, ameamua tu kutulia. Ni kiki anatafuta ama vipi? Na yeye ameanza kuiga maisha ya WTZ hivi, ataiweza Bongo? Ndio maana nilikwambia hivi, unaweza ukaja Bongo umetulia, lakini ukaondoka, yani uko resi, umewaka zaidi ya wabongo wenyewe. Ndicho kitu ambacho sasa hivi kinamnyemelea mdada Tanasha Donna Oketch, ambacho si kizuri sana kwa maisha yake, maana hajazoea na atateseka sana. Unajua siku zote unaambiwa kwamba mbwa ni wa kwako peke yako, lakini ukishindwa kumshika mkia basi utateseka. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu ni jinsi gani ambavyo utamtrain yule mbwa wako ili asikutese. Lakini inakuwa kama design fulani hivi, mdada Tanasha anakuja vibaya, alafu sana sana anaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo yeye hapo ameshindwa kuvumilia, ameamua sasa aanze na kiki, ama ndio anataka kutudondoshea kitu kipya mjini. Tunazungumzia mziki mpya ama ngoma mpya kabisa ambayo itafanya yeye hapo aweze kuokota wafuasi wengi zaidi, maana kila mmoja yuko attention kusubiri nini tamko la mdada Tanasha juu ya hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Sintofahamu kuweka watu wengi njia panda na kuwatesa sana mapaparazi ambao wanapenda kumfuatilia sana mwanadada yule pale kujua nini kimetokea, kafanya nini, imekuwaje. Tumeishia tu ile posti yake ya mwisho ambayo aliweza kuiposti katika Insta story, akaandika heartburn, jamani, someone help. Vipi sasa? Maana hataki kuzungumza nini ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye maisha yake na nini hasa ambacho kinaendelea katika ujauzito ambao ameubeba, ambao sasa hivi kama ni miezi 9 ukicount kuanzia alivyotangaza ya kwamba ujauzito wake una miezi 7 na tayari imeshaisha ile miezi ambayo anatakiwa yeye kumbeba mtoto yule tumboni. Ila huwa katika kiafya pia mama ujauzito huwa inatokea tu kama emergency, mwanamke anaweza akaibeba kweli ile mimba ama ujauzito ule kwa zaidi ya miezi 10. Wapo watu ambao huwa wanatokea kama hivyo, lakini ni mara chache sana, na kitu kama hicho kikimtokea mwanamke, mwanamke anakuwa yuko hatarini sana. Huwa vile vile linaangaliwa kwa upande mwingine ili waweze kumsaidia, lakini pia hilo hapo halijawekwa hadharani kama je, kuna tatizo lolote limempata mdada yule, hatujafahamu. Na anakuwa kama design fulani hivi anazingua, maana wafuasi bana wanapenda sana kujua yule mdada kafanya nini, nini kinaendelea. Watu wanampenda, wanamkubali, lakini anakuwa kama ana let down watu ambao wanamfuatilia na kumuelewa kinoma noma. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo yeye anazidi sasa, wale haters zake wanazidi kuona yes, dili limetiki, itakuwa huyo ashabwagwa, lakini bado Tanasha yuko na mkali wao Diamond Platnumz Chibu Chibudenga. Lakini kitu ambacho kinasikitisha na anaendelea kuwaibisha Wakenya ni yeye kuweka maisha yake kuwa kama kiki. Sasa ameanza kuiga tabia za watizi wa Bongo ambao huwa wao maisha ya kuishi na kiki ni kitu cha kawaida sana kwao, lakini yeye hapo hakuwa hivyo, ila inaonyesha uvumilivu umemshinda. Unaweza ukawa mzuri ila ukaenda kula na wabaya, basi na ukajumuishwa huko huko kwenye ubaya, ama ukaiga zile tabia za wabaya wale, hata kama ulikuwa mzuri kiasi gani. Ndicho kitu ambacho mdada Tanasha sasa hivi anakifanya na si kizuri sana kwake yeye hapo, na wafuasi ambao wanamkubali mdada huyu hapa, anakuwa kama anazingua sana. Moja kati ya story ambayo mimi nimeamua kudondoshea ndio hiyo hapo ambayo inamuhusu mdada huyu hapa Tanasha Donna Oketch kuamua kabisa kuishi maisha ya kiki na yeye hapo, maana miezi ya ujauzito wake imeshakwisha jamani. Alitamka long time ago ya kwamba ile mimba ama ujauzito aliokuwa ameubeba una miezi 7, na ukihesabu ama ukikaunti vizuri sana kuanzia siku aliyotamka mpaka leo hii hapa tayari miezi 9 imeisha, na hamna mmoja kati ya familia ya Madale ambaye yuko tayari kuzungumzia lolote juu ya Tanasha Donna. Kila mmoja amekaa kimya, hawataki kusema kama ni kweli Tanasha Donna kajaliwa mtoto ama ni vipi, imekuwaje. Basi tujue nini kinaendelea, hata kama amezidisha siku Tuweze kufahamu, lakini bado tumewekwa njia panda, hakuna ajuae nini kinaendelea. Tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Tanasha sasa hivi anapenda kuishi maisha ya kiki kila siku, akiendelea kutuonyesha muonekano wake mpya. Ila moja kati ya kitu ambacho kinasumbua mafansi ni kwa nini mdada huyu ameamua kuishi hivi na kuanza kuiga tabia za wa TZ, yani macelebrity waliopo hapa TZ hapa Bongo, kuanzisha maisha ya kiki na yeye pia, na akiendelea kuwachukiza Wakenya. Funguka tuambie, hivi unaona hichi alichokifanya Tanasha Donna ni sahihi ama anazingua na kulet down wafuasi wake? Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umesound mzuka. Na kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kutana notification ili uendelee kuwa mmoja wa wafuasi wetu. Kila siku tunakupa vitu vitamu kutoka Bongo Touch. Bye bye.